Aina ya mwisho na ya nane ni taksimu tarka kabla sadadi duyun, gonjwa mkubwa sana. Tena hapa Ustadh Badru atamka aseme mtoto wake, watoto wake wamebeba jukumu, yoyote anayemdai marehemu dhima kweli dhima haiko tena, umeibeba wewe dhulma dhima, lakini dhima nyingi hazilipwi. Leo hapa Mombasa mimi ninakuja mwezi wa 5 sasa, lakini kuna kesi zina karibu 7 years pale hazijaisha kwa sababu madeni hayajalipwa ya marehemu. Na si kwamba marehemu hana cha kulipiwa, lakini sasa ni wao ndio wafaa wa move court, wao hawako tayari yale madeni yalipwe, na yale madeni yaenda yakiongezeka, kwa sababu itakuwa si haki mtu aliyemkiridhi babako milioni 1 mwaka 1999 leo mwaka 2026 useme utamlipa milioni 1, na alikiridhiwa kwa lengo la biashara. Masala mengine haya, lakini najaribu kuonyesha kwamba uharaka wa kulipa kwa madeni, na ndio maana utaona sheria imelazimisha deni mwanzo ndio kisha kisma ifanywe. Na hapa ndio pana mitihani mikubwa sana. Kadhia nyingi zaja, warithi wasema kwamba marehemu alikuwa hadaiwi, koti yaendelea yagawanya. Baada ya kugawanywa waona watu wajileta mahakamani, sema hapa kuna kesi mfanywa, wale wanchukua, lakini yule marehemu mimi nilikuwa namdai stakabadhi zangu hizi. Na la kusikitisha ni kwamba wale waliochukua zile, kuna kesi kama mbili nimefanya, wale watoto waliochukua zile tarka kama haki yao waitwa kuja kuambiwa kuna madeni, hawataki kuja. Mmoja akwambia kwani yeye alipokopa alikuwa hajui? Ndio alikuwa hajui, lakini ana mali yake ameacha, sio? Ni haki yake alipiwe deni lake mwanzo. Kwa hivyo kutolipwa deni la maiti na kugawanywa kabla ni moja katika dhulma za mirathi, kwa sababu kile ulichochukua kitakuwa hakijakuwa halali yako kimoja kwa moja. Uhalali utapatikana baada ya kuwa lile deni limelipwa, wasia umetekelezwa wa kisheria, hapo ndio sasa kugawanywa kutakuwa kumekuwa ni halali. Khidaa katika duyuni za maiti za mara mbili. Ya kwanza ni watu kutoyataja yale madeni, na ndio maana kulingana na taratibu zetu kesi inapokuja leo yafaa ikae ile kesi angalau siku 30, ndio angalau wale watu wa mtaani wajue kuna kesi imeenda mahakamani ya marehemu fulani. Taratibu ianze kutoka hapo kwa lengo la kutaka wale wanaokuwa pengine wadai wajitokeze. Kwa hivyo aina ya kwanza ya khadaa min sadadi duyun ni adam kutotajwa ile madeni. Kuna warithi wengine wafanya kusudi, waona tukitaja madeni mafungu yatapungua, yuwasahau kwamba kutotaja ile madeni na yakiwa yapo ni yeye kuchukua kisichokuwa cha haki yake. Aina ya pili ni kuwa madeni yako na yametajwa lakini watu hawako tayari. Tuna kesi kadhaa pale watu hawataki kuja kumove zile kesi kwa sababu wajua wakija fulani atalipwa deni lake la milioni 10 na hataki alipwe. Sasa imebidi sheria imezunguka kina namna mwingine, imempa nafasi yule mwenye deni alete ushahidi kotini, koti ilazimishe ile tarka iuzwe alipo deni lake. Tumefanya mbinu hiyo na madeni mingi yamelipwa biduni ridha alwaratha, mujarradi wa kuwa kuna evidence, kuna ushahidi wa kuwa marehemu alikuwa adaiwa na ushahidi uko wazi, lile deni lalipwa. Baada ya kulipwa deni ndio kigawanyo chafanywa.